Kwa kweli leo hapa hakuna itikadi. Leo Shitambala leo hayupo CCM, hayupo Chadema, ila leo ni kiongozi wa kweli. Shitambala juu jamani. Lazima tumpe sifa zake kwa sababu angekuwa ni kiongozi mwingine asingefanya haya anayofanya leo. Mimi naomba nisirudie wenzangu waliposema kwamba leo ni kweli kabisa mheshimiwa diwani. Tunaomba leo haturudi majumbani bila kutoka na tofali hizo. Kila mtu moja moja, mafanikio na Itezi Sekondari. Kingine nisije nikasahau, kama katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata Itezi, sintaweza kuwavumilia. Kuna wanachama wangu ambao wametajwa kwenye hii listi kwamba wanahusika kuuza makaburi. Nasema hivi, kuanzia sasa ninakwenda kuwavua wanachama na siwataki tena Chadema kuanzia leo. Siwezi kuwavumilia kabisa. Sasa utajua wewe, maana wanakafu wapo hapa, wana CCM wapo hapa, wana Chadema na vyama vingine wako hapa. Tuone unakwenda kujiunga chama gani sasa. Na ukienda huko tunakwenda kuhoji wamekupokea kama nani, wakati wewe ni muuzaji wa makaburi. Hutufai kwenda sehemu yoyote na wala hufai kuwa kiongozi sehemu yoyote. Nafikiri limeeleweka. Kingine, viongozi wangu, mheshimiwa diwani, sisi Wanaitezi tunapenda sana maendeleo. Tunapenda maendeleo tena bila kujali itikadi zetu. Ninaomba mfumo uliopo ambao tunakwenda nao sio mzuri. Ninaomba kama kuna swala lolote linalohusu swala la maendeleo kwenye mitaa yetu, wananchi waitishwe mkutano kama hivi, tuelekezane, jamani, kuna maendeleo, tufanye maendeleo kwenye mtaa wetu sehemu fulani na sehemu fulani. Wananchi tujue ni mfumo upi tuutumie kwa ajili ya kufanya maendeleo hayo. Sio tu watu wachache wanakaa kwenye kikundi, wanaamua, wanapitisha bajeti zao, wanaanza kupita kwenye nyumba za watu, tunaomba 3,000, tunaomba 4,000, tunaomba 5,000, tutengeneze barabara. Mlikaa na nani? Mheshimiwa diwani, mimi natokea mtaa Mwasote. Walikuja watu wawili, siwezi kuwataja hapa, wanakuja kwangu kuomba shilingi 3,000 kwa ajili ya kutengeneza, wasema maendeleo kwa ajili ya mtaa wetu wa Mwasote, kuna barabara ipo pale. Nikawahoji, mimi sikatai kufanya maendeleo kwenye mtaa wangu na kwenye kata yangu, napenda sana, isipokuwa mbona mnaniambia shilingi 3,000? Lini mlikaa na mimi? Nahitaji mkutano ili nijua kwenye mtaa wangu tuna mabalozi wangapi na ndani ya mabalozi kuna watu wangapi, ili tukubaliane shilingi ngapi ambazo zinatakiwa zifanikishe barabara iwe vizuri, iweze kupitika, ili tujue kila mwananchi atoe shilingi ngapi. Mheshimiwa diwani, kuna balozi nyingine watu wanatoa shilingi 5,000, wengine wanatoa 2,000, wengine wanatoa shilingi 3,000. Hatuendi hivyo mheshimiwa. Naomba mkutano, na nimewakatalia, nimewaambia siwezi kutoa shilingi 3,000, nendeni kokote mnakonipeleka, ile 3,000 kwangu hampati. Isipokuwa nataka mkutano nijue, maana mheshimiwa, tuna watu wengi kwenye balozi, ila balozi zimetofautiana. Tunaomba kama ni masuala ya maendeleo tujue kila mmoja nitakachotoa mimi ndicho ambacho utatoa wewe. Lengo kubwa ni kufanikisha maendeleo kwenye kata yetu na kwenye mitaa yetu. Ndugu zangu, mimi jambo hili nimefurahia sana. Ninaomba leo hitimisho hapa la mwisho. Wale wote ambao tumeona wapo kwenye listi, mheshimiwa diwani, kwa sababu ni matapeli alafu ni waizi wanaotuibia kwenye kata yetu, naomba leo hatua zichukuliwe, waondoke hapa na mlinzi wetu waondoke hapa. Kama ni mahakamani twende, watueleze kwa nini wanatuhujumu kwenye kata yetu, kwa nini wanauza makaburi, kwa nini wanauza viwanja, kwa nini wanauza mali ya serikali, mali za umma wanauza kwa nini? Tuwachukue hapa leo hii, hakuna kuachia. Kama wapo hapa mheshimiwa, hatua zianze kuchukuliwa hivi sasa, sio wakimbie, wakamatwe hapa, hatua zingine zifuate. Asante sana. Itezi wao! Shitambala oye!
Nimefurahi sana kwa mkutano huu ulioitishwa na Mheshimiwa Shitambala, diwani wetu. Hakika mimi katika hili sikujua kwamba utaratibu ulikuwa hivi. Kwa kweli ninaomba mkutano ulioko hapa, ukimkuta mwizi huwezi kumwachia mazao yako. Unaweza kumwachia mazao yako jamani? Niulize mheshimiwa na watu wote, hao wafanyakazi, viongozi wetu wa ardhi wanafanya magumashi, wanafanya mbinu mbalimbali, wanatuchanganya Wanaitezi. Hata kule Itezi Sekondari na kwenyewe waliuza viwanja hivyo hivyo. Kila mahali wanafanya michakato yao.
Ya wiziwizi. Sasa leo tukiondoka sisi umati huu tukitegemea kwamba eti wa ardhi, eti sheria itafuata, huu utakuwa ni uhuni. Sisi hapa tuliopo, ninajua kabisa tunatosha kuanza kufumua zile tofali, tunazifumua zote, tunamaliza kazi yetu tuliojia hapa kwenye huu mkutano, tunaondoka tukiacha eneo letu la maziko likiwa salama salimini. Sisi hapa mheshimiwa amepewa maono, akafunguliwa, akasema hapana, mimi lazima hiki kitekelezwe, lazima Itezi niisafishe. Kama Chama cha Mapinduzi, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuongoza, maana hata tusiposema vyama, jamani, serikali inayoongoza sasa hivi ni serikali gani? Kama ni serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki na yenyewe kwamba kuwa na miandaling, haitaki, inataka kitu kinyoke. Kwa mimi ninachoomba, kabla ya mkutano huu tofali zote ziwe chini. Kabla ya mkutano huu na tofali zote tuzibebe kama tulivyoamua, kama zitaenda Itezi sekondari, zitaenda Mikula ya Mafanikio. Sisi mwizi hawezi kuchukua mali yetu kwenye eneo letu. Zile tofali zile azofyatua kwenye ardhi yetu. Jamani, matanuri yaliyoko pale si udongo alitoa nyumbani kwake? Si amefyatua kwenye eneo letu? Sisi matofali yale ni udongo wetu jamani. Lakini pia tuende hata huyo mnunuzi naye ni tapeli, hakuyaona makaburi. Mimi najua huyo mnunuzi waliweka mnunuzi feki, hakuwa mtu halisi, walimtubuni tu jina kwamba aitwe fulani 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 ndo wanunue. Hakuna mtu halisi. Huyo mnunuzi kwao hawafi, huyo mnunuzi kwao hawazikwi. Hiyo yote ni nini? Ni nini walitufanyia? Ni utapeli. Sasa sisi utapeli wao umeishia hapo. Matofali, mawe. Tunamshukuru Mungu tumepata neema, shule zetu ziendelee juu. Itezi oye!
Kata ya Itezi oye! Asanteni sana kwa kuweza kufika kusikiliza swala hili la makaburi. Nipende kukushukuru hata wewe diwani wetu, Mungu akubariki sana kwa kitu ulichokusemea hapa. Mungu akubariki sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu. Kwa hiyo sisi wale watu waliohusika tutajaribu kukaa nao kwenye vikao tujue jinsi gani ya kufanya. Asanteni sana. Kwenye jambo hili ninasema ya kwamba tung'oe tofali ziende shuleni, na kuanzia